Je, unahitaji kusafirisha bidhaa kutoka China kuja Tanzania? Ndiyo, Silent Ocean. Sasa safirisha bidhaa kwa kasi ya 5G, yani haraka na uhakika zaidi. Yes, ni Silent Ocean. Ocean.
Hakika ni majaliwa yake Mungu kuona mwaka 2019 umekuwa ni mwaka wenye matukio mengi sana ambayo hayakutarajiwa. Kama kawaida yangu, ripota wako Mika Ndaba, nimekukusanyia matukio yaliyotrend na kukamata vichwa vya habari Tanzania. Mei 28 mwaka 2019, dereva taksi na mkazi wa Tegeta Musa Twalibu mwenye umri wa miaka 46 alifikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu akikabiliwa na mashtaka matatu ikiwemo kumteka nyara mfanyabiashara maarufu nchini Mohamed Dewji maarufu kama Mo. Miongoni mwa mashtaka yake anadaiwa Oktoba 11 mwaka 2018 maeneo ya hoteli ya Coresium wilaya ya Kinondoni, Dar es Salaam, pamoja na watu wengine ambao hawakufikishwa mahakamani walimteka nyara mfanyabiashara huyo kwa nia ya kumuhifadhi kwa siri na kumweka katika maeneo ambayo ni hatari. Mfanyabiashara Mo anadaiwa alitekwa nyara Oktoba 11 mwaka 2018 alfajiri maeneo ya hoteli ya Coresium wakati akienda kufanya mazoezi na alipatikana Oktoba 20 mwaka huo huo 2018 katika eneo la Gymkhana. Hadi leo dereva taksi huyo yupo korokoroni kwa kuwa kesi yake haina dhamana. Hivyo unakumbuka nini kuhusu tarehe ya Julai 30 mwaka 2019? Binafsi na kukumbusha kuhusu mfanyabiashara Hamisi Saidi mwenye umri wa miaka 38 ambaye ni mkazi wa Geza Ulole, Dar es Salaam, ambaye alifikishwa mahakamani Kisutu akikabiliwa na kesi ya mauaji ya mkewe Naomi Marijani. Saidi alifikishwa kizimbani na kusomewa kosa lake na wakili wa serikali mwandamizi Wankyo Simon mbele ya hakimu mkazi Salum Ali. Katika kosa hilo inadaiwa alilitenda Mei 15 mwaka 2019 katika eneo la Geza Ulole, Kigamboni, Dar es Salaam, ambapo alimuua mtu anayeitwa Naomi Marijani. Kabla ya Hamisi kukamatwa, dunia ilipata taarifa kwamba baada ya kumuua mkewe alimchoma moto kwa kutumia magunia mawili ya mkaa, ambapo alichukua majivu yake na kwenda kuyazika shambani kwake. Lakini wataalamu wa misemo wanakwambia ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni, kwani Septemba 3 mwaka 2019 mchungaji wa kanisa la The Ill Church of Lord Yeshua David Chiriuza mwenye umri wa miaka 33 akiwa na wake watatu na watoto 6 alifikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kwa tuhuma za kuingia nchini Tanzania bila kibali akitokea nchini Kongo. Mbali na mchungaji huyo Chiriuza, washtakiwa wengine katika kesi hiyo ni Esther Sebuyange Kendewa Luti ambaye ni wake zake mchungaji huyo pamoja na Samuel Sami ambaye yeye ni mdogo mchungaji huyo. Washtakiwa hao walipandishwa kizimbani mbele ya hakimu mkazi Agustino Mbando na kusomewa mashtaka mawili ya kuishi nchini bila kibali. Wakati dunia ikijitahidi kupambana na rushwa ikiwemo ile ya ngono, basi Agosti 14 mwaka 2019 mwadhiri wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji nchini yani NIT Samson Mahimbo mwenye umri wa miaka 68 aliweza kufikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu akikabiliwa na kesi ya kuomba rushwa ya ngono kwa mwanafunzi wake ili amfaulishe katika mitihani yake ya marudio. Mshtakiwa anadaiwa ametenda kosa hilo Januari 12 mwaka 2017 huko katika nyumba ya kulala wageni ya Camp David iliyoko Mlalakuwa Mwenge. Inadaiwa siku ya tukio mshtakiwa akiwa mwajiriwa wa chuo cha NIT kama mwadhiri kwa muhula wa kwanza wa masomo wa mwaka 2015 kwa 2016 wa somo la usimamizi wa barabara na usafirishaji alitumia mamlaka yake kutokana na nafasi yake chuoni hapo na kuomba rushwa ya ngono kutoka kwa mwanafunzi wake Victoria Faustin ambaye ni mwanafunzi wa chuo hicho anayesoma mafunzo hayo. Inadaiwa kuwa mshtakiwa aliomba rushwa hiyo kama sharti kwa mwanafunzi huyo kuwa atamfaulisha katika mtihani wa marudio uliofanywa Januari 5 mwaka 2017. Novemba 25 mwaka 2019 mwadhiri huyo alihukumiwa kulipa faini ya shilingi milioni 5 ama kwenda jela miaka 3 baada ya kukiri mashtaka hayo, ambapo aliweza kulipa faini hiyo na kuweza kuachiwa huru. Basi kama wewe ni mfuasi wa mitandao ya kijamii utaikumbuka vizuri Novemba 4 ya mwaka 2019 ambapo Mtanzania Shaban Hamisi alifikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kinondoni akikabiliwa na kosa la kumtishia silaha ama bastora dereva wa lori la mchanga Venance John, ikiwa ni siku chache tu baada ya kusambaa mitandaoni kwa video iliyokuwa ikimuonyesha akifanya tukio hilo. Hamisi alisomewa mashtaka yake na wakili wa serikali mwandamizi Mkunde Mshanga mbele ya hakimu mfawidhi Frank Moshi, ambapo inadaiwa tukio hilo alilitenda Oktoba 30 ya mwaka 2019 maeneo ya Mbezi Mabwepande. Inadaiwa alikutwa na pisto aina ya Beretta ambapo kwa makusudi alimtishia Venance John huku akijua kufanya hivyo ni kosa kisheria. Baada ya kusomewa shtaka hilo aliweza kukana, ambapo pia upande wa mashtaka umesema haukuwa na pingamizi na dhamana yake. Baada ya kueleza hayo, Hamisi ambaye pia ni mume wa mtangazaji Zamaradi Mketema aliweza kuachiwa kwa dhamana ya wadhamini wawili wenye barua na vitambulisho vya taifa ambao pia walisaini bonda ya shilingi milioni 2 kwa kila mmoja. Pia utaikumbuka tarehe ya Oktoba 10 ya mwaka 2019 ambapo mfanyabiashara Elizabeth Balali mwenye umri wa miaka 54 ambaye anadaiwa kuwa msimamizi wa mali za mke wa marehemu Daudi Balali mkazi wa Boko Magengeni, Dar es Salaam aliweza kufikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu akikabiliwa na kesi ya kujipatia shilingi milioni 25 kwa njia ya udanganyifu. Inadaiwa kati ya Oktoba 19 na Disemba 21 mwaka 2017 jijini Dar es Salaam, mshtakiwa alijipatia kiasi cha shilingi milioni 25 kutoka kwa Dr. Lodrick Kisenge kwa njia ya ulaghai akijifanya anamuuzia eneo lenye ukubwa wa square mita 900 ambalo halijapimwa lililopo eneo la Boko Dovya Kinondoni, wakati akijua kuwa eneo hilo si la kwake. Ripoti nyingine inayokusogezea ni kutokea Arusha ambapo Mei 22 mwaka 2019 mfanyabiashara maarufu jijini Arusha Aslim Minja aliweza kufikishwa katika mahakama ya wilaya ya Arumeru kwa tuhuma za kuwakata masikio ya kushoto watu wawili. Inadaiwa mahakamani hapo kwamba mtuhumiwa alitenda kosa hilo Julai 21 ya mwaka 2017 eneo la Njiro jijini Arusha, huku akijua kuwa ni kinyume cha sheria. Watu wawili wanadaiwa kutendewa matukio hayo ni Alois Petro na Samueli Sambeke ambao walikuwa wafanyakazi wake. Desemba 11, 2019 dunia ilipata taarifa nyingine ama ilikuwa furaha kwa watu mbalimbali baada ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kumhukumu aliyekuwa rais wa TFF Jamal Malinzi na katibu wake Celestine Mwesigwa kulipa faini ya shilingi 500,000 ama kwenda jela miaka 2. Pia mahakama hiyo ilimwachia huru mhasibu wa TFF Nsende Mwanga na karani wa TFF Flora Rauya kutokana na upande wa mashtaka kushindwa kuthibitisha mashtaka dhidi yao. Hukumu ya Malinzi na mwenzake ambao walisota korokoroni kwa miaka 2.5 ilichukua takriban saa 5 kusomwa mahakamani hapo, ambapo ilianza kusomwa saa 8:30 mchana hadi saa 12 jioni. Awali mahakama hiyo ilikwama kusoma hukumu hiyo kwa mara tatu mfululizo kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo hakimu aliyetakiwa kusoma hukumu hiyo kutokuwepo mahakamani. Kwa pamoja washtakiwa walikuwa wanakabiliwa na mashtaka 20 katika kesi ya jinai namba 213 ya mwaka 2017. Miongoni mwa mashtaka yao ni kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu pamoja na utakatishaji wa dola za Kimarekani 173,000. Lakini Septemba 19 mwaka 2019 dunia pia ilipata taarifa nyingine ambapo nimekukusanyia ripoti hiyo kutokea mahakama ya hakimu mkazi Kisutu ambayo ilimhukumu kifungo cha miaka 99 jela mwanasiasa Salma Mtambo baada ya kupatikana na hatia katika mashtaka 17 ikiwemo kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu. Miaka hiyo 99 inatokana na makosa 14 ya kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu ambapo kila kosa amehukumiwa miaka 6 jela, huku katika makosa matatu ya kutoa nyaraka za uongo kila kosa akihukumiwa miaka 5 jela. Julai 11 mwaka 2019, Mahakama Kuu ya Tanzania ilimhukumu kifungo cha miaka 3 jela Rukia Ali baada ya kutiwa hatiani kwa kosa la kumuua bila ya kukusudia kaka yake Saidi Ali. Hukumu hiyo ilitolewa na msajili wa mahakama hiyo Pamela Mazengo baada ya mshtakiwa kukiri kosa la kumuua kaka yake Saidi. Rukia anadaiwa Januari 23 mwaka 2015 alimuua bila kukusudia kaka yake Saidi akiwa nyumbani kwao eneo la Mivumoni Madale, wilaya ya Kinondoni. Juni 3 mwaka huu 2019, Mahakama Kuu hiyo kanda ya Kilimanjaro ilimhukumu kunyongwa hadi kufa Hamisi Chacha ambaye alikuwa mlinzi wa shule ya Scholastica baada ya kukutwa na hatia ya kumuua aliyekuwa mwanafunzi wa shule hiyo Humphrey Makundi. Mahakama hiyo pia ilihukumu kifungo cha miaka 4 kila mmoja, akiwemo mmiliki wa shule hiyo Edward Shayo na aliyekuwa mwalimu wa nidhamu Labani Nabiswa kwa kosa la kuficha ukweli wa mauaji ya Humphrey Makundi.
Ilipofika Mei 17 mwaka 2019, Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam ilipanga Julai 2 mwaka 2019 kusikiliza shauri la kesi namba 220 ya mwaka 2018 ya aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani Bernard Membe dhidi ya Cyprian Musiba. Katika kesi hiyo iliyoitwa mahakamani kwa mara ya kwanza Februari 26 mwaka 2019, Membe amemshtaki Musiba ambaye ni mhariri wa gazeti la Tanzanite na wachapishaji wa gazeti hilo, ambapo anawadai shilingi bilioni 10 kwa kumchafua. Musiba katika kesi hiyo anashtakiwa kwa kumtuhumu Membe kuwa anamhujumu Rais John Magufuli asitekeleze majukumu yake na kuwaletea wananchi maendeleo, huku akidai kwamba mbinu mojawapo ya kukamilisha hujuma hizo ni maandalizi anayoyafanya kugombea urais mwaka 2020, yani 2020 kupitia CCM. Lakini ilipofika Septemba 9 mwaka 2019, Mahakama Kuu iliyakataa maombi ya aliyekuwa mbunge wa Singida Mashariki kupitia Chadema Tundu Lissu ya kufungua shauri la maombi ya kutengua uamuzi wa spika wa bunge la Tanzania Job Ndugai uliosababisha ubunge wake kukoma. Katika uamuzi huo, mahakama ilieleza kuwa mwanasheria hakupaswa kuwasilisha maombi hayo, alitakiwa kufungua kesi ya kupinga uchaguzi wa ubunge katika jimbo hilo. Katika uamuzi huo uliosomwa na Jaji Sirilius Matupa, amesema kuwa kama maombi yake yakikubaliwa yatasababisha uvunjaji wa sheria ama uvunjaji wa katiba, kwa kuwa italazimika kuwa na wabunge wawili kwenye jimbo moja. Lissu alifungua maombi chini ya hati ya dharura kupitia kwa kaka yake Aluti Mughwai ambaye amempa mamlaka ya kisheria kumwakilisha, ikiwa ni hatua ya awali kabisa ya kupigania kurudishwa kwa ubunge wake. Katika maombi hayo namba 18 ya mwaka 2019 dhidi ya Spika Ndugai na mwanasheria mkuu wa serikali, Lissu aliomba kibali cha kufungua shauri hilo kupinga taarifa ya spika ya kukoma kwa ubunge wake na mahakama itengue taarifa hiyo, lakini baadaye mahakama hiyo iliweza kutupilia mbali maombi ya Lissu. Ikiwa ni mwendelezo na makusanyo ya stori za kimahakama zilizotrendi mwaka 2019, inakumbukwa kuwa pia Oktoba ya 23 ya mwaka 2019 Mahakama ya Rufani Tanzania iliitaka serikali ya Tanzania kubadilisha vifungu vya sheria ya ndoa inayoruhusu mtoto wa kike kuolewa chini ya miaka 18 ili kuweka usawa baina ya mtoto wa kike na wa kiume. Uamuzi huo ulitolewa na naibu msajili wa mahakama ya rufani Edie Fusi, ambapo alisema mahakama ya rufani inakubaliana na hukumu ya mahakama kuu iliyotolewa Julai 8 ya mwaka 2016. Julai 8 mwaka 2016, Mahakama Kuu ya Tanzania chini ya jopo la majaji watatu wakiongozwa na Shaban Lila ilibadilisha vifungu vya sheria ya ndoa, hususan vile vinavyoruhusu ndoa za utotoni. Kutokana na uamuzi huo, serikali ya Tanzania ilikata rufaa, ambapo miongoni mwa sababu zao ni kwamba wanalinda watoto dhidi ya ngono na kupata watoto nje ya ndoa. Kesi ya sheria za utotoni ilifunguliwa na mwanaharakati wa haki za binadamu na mkurugenzi wa shirika lisilo la kiserikali la Msichana Initiative, Rebecca Gyumi. Na tunafunga hesabu ya stori 15 za kimahakama tukitokea mkoani Kigoma, ambapo nakumbukwa kwamba Agosti mosi ya mwaka 2019 mahakama ya mwanzo ya Mwandiga mkoani Kigoma iliweza kumhukumu kifungo cha miezi 5 jela diwani wa kata ya Mwanga Kaskazini Clayton Chopanda maarufu kama Baba Levo baada ya kupatikana na hatia ya kumshambulia askari wa usalama barabarani. Hukumu hiyo ilitolewa na hakimu Florence Korongo, ambapo amesema mahakama hiyo ilijiridhisha pasina kuacha shaka juu ya ushahidi wa upande wa mlalamikaji kuwa mashahidi wa upande wa mlalamikaji ni raia wa kawaida na si askari, hivyo mtuhumiwa ameshindwa kuonyesha uthibitisho wa utetezi wake. Katika utetezi wake, Baba Levo ameiambia mahakama impunguzie adhabu kwani anategemewa na familia ya watoto wanne kuwahudumia na wananchi wake wa kata ya Mwanga Kaskazini zaidi ya 20,000, hivyo endapo atafungwa mwaka mmoja itamnyima sifa ya kuendelea kuwa diwani na kuisababishia hasara serikali. Baba Levo aliachiwa huru Novemba 21 mwaka 2019 baada ya kutumikia kifungo chake cha miezi 5 korokoroni. Na hizo ndio story 15 ambazo zinatufungia mwaka wa 2019 na kukaribisha mwaka wa 2020, yani kwa maana ya mwaka 2020. Ili uendelee kupata story kali na update kama hizi, basi ungana nasi katika mwaka mpya wa 2020 kupitia mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia kwenye akaunti zetu za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja la Millard Ayo. Mchanganya picha mwenyewe ni Dala na ripota kwa nguvu Mikandaba.